Tusikilize Chalamila akipewa hoja na mwananchi, au unaweza kumuita dereva, lakini mwananchi.
Dereva. Dereva.
Ni mwananchi, si mwananchi, mwenye nchi yake.
Mwananchi ndio sawa tu, lolote jina lolote sawa tu.
Tumsikilize na kumtazama kwenye kamati, anaanza kama dakika 3 hivi, tunamsikiliza na kumtazama.
Jambo ambalo tumefuata hapa ni kwamba kumekuwa kuna tabia ya watu wenye malori kupaki malori pembeni mwa barabara na kufunga barabara ili zisiweze kutumika kwa shughuli zingine. Sasa maelekezo yangu yamenyooka na ni ya moja kwa moja, na katika hili sitaki mizaha katika haya.
Nyingine kama nitakuwa nimekosea kaka, naomba unisamehe. Kaka, shikamoo. Mimi ni moja ya dereva. Uliposema malori yaliyopaki hapa, mimi naitwa Elias Onas Mwaningo. Uliposema malori yampaki hapa, mimi mwenyewe ni moja kati ya lori ambayo liko eneo hili. Huku kuna changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ni upokeaji wa hii mizigo. Wanaleta mizigo mingi, lakini upokeaji wake ni kidogo. Kiasi kwamba ni hapa tulipo, ukiangalia madereva wengi, hata sehemu ya kwenda kujisaidia unajificha tu nyuma ya lori ndio unajisaidia. Hiyo ndio changamoto tunayo. Lakini changamoto nyingine ya pili ambayo hii ni kubwa sana. Hii changamoto ya pili, Mheshimiwa Chalamila, asilimia kubwa huku tunakoleta mizigo, tuseme rushwa imetawala, kwa sababu anaweza mtu akawa amefika leo akaja kushusha, kwa sababu tayari ameshatanguliza chochote kitu. Yule aliyefika nyuma ambaye anafuata line moja kwa moja, yeye anajikuta anashusha nje ya wakati. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu la ushauri sasa kwa serikali. Sisi hapa watu wote ukiangalia asilimia kubwa tunaichukia serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa nini tunaichukia? Tunaichukia serikali kwa sababu watendaji wengi wa serikali wanajikumbatia wao. Sisi wengine ni kama vile nchi, sisi hatuhusiki. Sasa kwa nini nasema hili? Unaweza ukaenda kwa kiongozi wa serikali ukamweleza changamoto. Kwa mfano hapa pana shule hapa. Jamani, hii shule hapa ilipo, sisi tukijisaidia humu hovyo tunasababisha madhara kwa hawa watoto ambao wako hapa mtaani. Kuna dereva mwingine anaweza kujikuta anajisaidia kwenye kopo. Ile kopo anatupa. Sasa akitupa ile kopo, mtoto mdogo anaashumu ile nini? Aidha ni juisi ni nini, akanywa. Hiyo yote inasababishwa kwa sababu watendaji wa serikali walio wengi hawachukui jukumu lao ipasavyo. Wangekuwa wanafanya jukumu lao ipasavyo, tungekuja tukashusha, and tukafanya tukaondoka. Lakini la tatu, serikali imetengeneza ICD kule Kwala. Kwa nini tunaonekana mjini? Shida iko wapi? Mkuu wa wilaya huko, mkuu wa mkoa. Kwa nini hizi facilitation zote zinajaa hapa? Shida ni nini? Mbona kule Kwala kuna nafasi? Kwa nini hizi ICD hizi ambazo zina uwezekano kwenda Kwala, kwa nini zisiende kule? Zikatanua na mji tena kule. Sasa wote tunakuja, wote hichi kibanda kidogo sogeza, mtu anaweka ICD. Sogeza, anaweka ICD. Kwa nini tusitoke wote mjini tukaenda kule sehemu ambako kuna nafasi kubwa, tutajitanua, tutafanya shughuli zetu kwa uhuru kabisa. Hata hii mheshimiwa kakaangu Chalamila, utakuja kuhangaika na mtu, utafanya kazi zako ofisini, kwa sababu maeneo mengi ambayo ni makubwa yapo wazi na ni maeneo ya serikali. Sasa wote tumejaa hapa. Mkuu wa mkoa unakuja kusoti auti jambo. Sasa kuna watu wanakusubiri kule ofisini kwako, wai unasoti jambo. Kwa nini wale walio kule nao wanakusubiri? Huku watu wa jamu nao wanakusubiri. Njia imefunga watu wa fire, njia imefunga, hakuna alternative. Shida yote malori yamejaa mjini. Tuyatoe malori ya
Maana ya tukianza na watoto, alipoanzia upande wa wanafunzi, kwa maana ya kwamba miundombinu kutoboreshwa, akaonesha athari, yani ile athari inayotoka juu kule inaathiri mpaka mwanafunzi wa huko chini, na kwa maelezo yake ameeleweka vizuri kabisa. Kilichotolewa sasa hivi na tunasema na serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tamko ambalo limetolewa kwamba sasa hivi ni moja, ni mbili, ni tatu. Na hizi ajenda ambazo zimetolewa na wananchi ambazo kila mmoja akasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, yani kwa maana kwamba hata kama sio wote ambao wamekubali, lakini kwa asilimia kubwa uhalisia unaonekana tu, unajua uhalisia huo haupotei. Nini mamlaka wanatakiwa kukizingatia kwa sasa hivi? Tutakuja kumsikiza pia na mkuu wa mkoa atakachokizungumza.
Nianze kwanza vijana wangu, hebu anza kwanza wewe, Alafu wewe, alafu nimalize mimi.
Bora aanze Master Stambuli, mzee wetu. Mzee ana hekima, una madini.
Ungeanza ukafungua kama kodi. Yes.
Nianze mimi.
Ndio. Karibu sana.
Sasa hili tatizo hili kwanza linaonekana kabisa kuna uzembe. Kuna uzembe kabisa wa dhahiri kabisa. Kama kweli, na sio kama kweli, ni kweli, kwa sababu mimi shemeji yangu mmoja ni dereva haya malori haya. Huko Kwala huko Kibaha, wanasema kule Kwala kuna nafasi kubwa na ni nzuri sana. Na karibu nchi zile ambazo zinapitisha mizigo mikubwa wana maeneo, yani kuna eneo fulani mizigo ya Burundi, eneo fulani mizigo ya Rwanda, eneo fulani huko Zambia, sijui kule huko Kwala huko. Ndio maana hata huyu kijana wakati anazungumza hapo akasema kwamba eneo kule ni kubwa sana. Lakini ajabu kubwa, malori mengi sana yako Dar es Salaam mjini hapa. Kule Kwala kule mzee wetu hayati Magufuli alijitahidi sana akatengeneza kule, wanasema bandari kavu kule Kibaha.
Ndio.
Lakini sasa wamehamishia mjini hapa kwenye magodauni hiyo Mandela Road hiyo, unapita pale sio unachungulia, ukipita tu utaona tu makontena kibao yamejaa hapo. Alafu barabara nzima ile yamejaa malori ya mizigo, yanazuia, kama hivyo wanapaki kwenye service road. Ndio maana tunasema kwamba ni uzembe, ni uzembe kwa sababu kuna viongozi mbalimbali wanajua hili tatizo, wanajua hii habari. Sasa kwa nini hawaendi kule? Tena mimi nimeambiwa kwamba kule kwenye bandari hiyo ya Kwala wanasema reli imefika mpaka pale. Yaani kuna uwezekano kabisa wa treni kupakia yale mabehewa bandarini yakaenda moja kwa moja mpaka huko Kwala kwenye bandari kavu. Lakini haifanyiki hilo kitu. Alafu tunakuja kusema kwamba foleni mabasi labda yanafanya foleni, kitu ambacho mimi napinga kabisa kwamba mabasi ya mikoani kwamba yanaleta foleni, kwa sababu ile barabara ya Mandela Road ile mimi mara nyingi naipita ile barabara, yanakuwa ni malori yenye makontena, mizigo mizito yanatoka bandarini.
Unakataa.
Sasa ile ni tatizo ambalo kwa kweli tunajitakia, kwa sababu kama kuna bandari kavu iko kule na reli imeenda mpaka huko Kibaha na kuna nafasi kubwa kabisa ya kupaki malori hata mamia kwa mamia ya malori, lakini sisi tunakuja Dar es Salaam mjini tunapaki kwenye barabara. Kwa kweli ni tatizo ambalo mimi namuomba tu mheshimiwa wetu Chalamila alishughulikie kwanza, ahakikishe kwamba sio malori tu, ahakikishe kwamba haya makontena yaende kule Kibaha, kwa sababu atapunguza kweli matatizo. Sasa hii barabara ya Mandela Road ni tatizo kubwa, au Morogoro Road ile tatizo kubwa sana. Yaona unatoka hapa unataka kwenda huko Magufuli anakosema ndio tukapandie mabasi huko, watu watachelewa kweli kweli mausafiri kule, kwa sababu mimi kuna siku moja, kuna hospitali moja kule mdogo wangu alilazwa kule, nimetoka nyumbani saa 11 na nikafeli kufika kule saa 12 ile inayotakiwa hospitalini kwa sababu ya foleni. Tulikuta foleni vibaya sana kuanzia hapo Ubungo kwenda Kimara, malori yamejaa vibaya sana na foleni. Sasa hilo ni tatizo ambalo tunajitakia, ni tatizo la kujitakia kwa sababu bandari kavu iko Kibaha na haina watu na ni nzuri na miundombinu ya reli imefika. Sasa ni usimamiaji tu hapo, ni usimamiaji tu kama alivyosema yule kijana kwamba hayo ni matatizo mazito na yanachelewesha kama hivyo anavyosema, anadai huyu kijana kwamba wakati wa kupakia hiyo mizigo humo humo hapo hapo Mandela Road hapo, watu wengine wanapenyeza rupia, anamwacha mwenzie kwenye foleni, yeye yani inakuwa ni vurugu hiyo barabara. Kwa hiyo mimi ninachozungumza wafanye linalowezekana, kwa sababu mkuu wa mkoa ndio mkoa wake wa Dar es Salaam. Huo mzigo amwachie mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari nani yule, afanye na yeye hiyo kazi huko.
Nanili Kunenge.
Abubakar Kunenge
Rafiki yake Husna sana yule.
ampelekee bwana, hili tatizo mimi huku kwangu kwa kusema kweli limenifika shingoni, na kuna bandari huko, watu wote waamriwe tu madereva kwamba hakuna kuja hapa, waende kule.
sababu hata kama wana mizigo kutoka huko, treni iko pale, imefika pale, reli imefika pale, waweke kwenye treni ipite moja kwa moja kwenda huko bandarini, shughuli zote zifanyike hivyo. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu huo kwamba mzee Chalamila huyu, mkuu wetu wa mkoa, afanye kila linalowezekana haya malori yaishie pwani kule, yasije huko Dar es Salaam. Yeah.
Kija sana.
Asante. Kwangu mimi nianze na swala la bandari, bandari ya Dar es Salaam. Kwa sababu ile mimi naiona ndio inayoleta hii heka heka kwa sasa hivi.
Kuna mazito.
Ukiangalia huyu aliyepewa kwa maana ya DP World, sawa, ni kampuni kubwa na ina vitendea kazi ambavyo ni vya teknolojia yake ni ya juu. Ndio maana sasa ukiangalia ule uingiaji wa meli sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Hata kushusha mizigo yake pale inachukua muda mfupi sana kumaliza hilo zoezi. Kwa hiyo unakuta meli nyingi zinaingia. Ingawa msinihoji sasa namna ambavyo tunanufaika katika mambo ya kiuchumi. Tuende katika hili jambo ambalo lipo, swala la malori. Malori yanakuwa mengi kwa sababu gani? Yanachukua mzigo bandarini. Na ile bandari sasa ambayo ni dry port kwa maana ya hapa Kwala, ile inatakiwa ifanye kazi. Ile ikifanya kazi, hii adha yote itaisha hapa. Kwa sababu kama malori yanaingia yote mjini na miundombinu yetu haiko sawa, kusema ukweli haiko sawa. Hata mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam inabidi hilo aliangalie upya, kwa sababu ukichukua tu kwamba unazuia watu wasipaki malori, unafikiri wanapaki wapi sasa? Kwa mfano lori nyingi, malori mengi yanaingia bandarini, yachukue mzigo yapeleke sehemu husika. Na ukiangalia hizi barabara kwa maana ya Mandela Road yote ile, hii Morogoro Road, Bagamoyo Road, zote hizi zinaingia mjini, malori yamekuwa ni mengi sana. Unaona? Malori ni mengi sana. Kwa mantiki hiyo sasa watapaki wapi? Ilibidi watengewe eneo. Natolea mfano wa nje kidogo, kwa mfano Ujerumani. Ujerumani wenzetu au nchi zingine zilizoendelea hawana huu mfumo tunaotumia sisi. Wenyewe wamefanyaje? Wamewini vipi?
Ndio.
Wametenga barabara maalum.
Angalia kamera hapa, wadau wananiambia mbona hatuangalii kamera yako hii hapa.
Wametenga barabara maalum ambazo zinatumika kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo, tofauti na njia ambazo zinatumika kwenye usafiri wa kawaida wa abiria na shughuli zingine. Kwa mantiki hiyo sasa, ipo haja ya kuboresha miundombinu yetu. Tutenge barabara ambazo zinatoka upande wa bandari kwenda mpaka wapi? Pale Kwala. Kwa nini? Na sio tu barabara. Mimi pendekezo langu nilikuwa naona ile SGR inayotoka Dar es Salaam hapa itoke bandarini ifike pale wapi? Pale Kwala ya mizigo. Maana yake mizigo itakuwa inatoka mapema sana pale bandarini kuelekea pale Kwala. Maana yake malori yote hayatafika mjini tena. Yataishia tu pale Kwala, then yatapita sehemu nyingine. Na kwa kuboresha sasa unaweza ukatengeneza barabara ambazo zinatoka Kwala kwenda sasa kwenye nchi jirani ambazo tunazihudumia sisi. Kwa mantiki hiyo sasa ukitengeneza barabara ambazo kwa mfano zinakuwa zina njia nne. Unaona? Aidha inatoka hapa Kwala kwenyewe kwenda upande wa Zambia kule, huku kwenda huku nchi kama Rwanda, Burundi, hii barabara hii. Maana ukitengeneza barabara ambayo kwa ajili ya malori mizigo kupita ina njia kama nne zinapita, unakuwa umerahisisha sana, kwa sababu hii mizigo inayoshuka sasa hivi hapa ni mingi sana, unashindwa kuhudumia. Malori lazima yatapaki tu. Nilikuwa nafuatilia nani hawa watatoa hawa umoja wao wa malori, wamiliki wa malori, na wenyewe wamekuja na nani yao, mwenyekiti
Maroli. Yeah. So wamesema watapaki.
wao nani Elius ametolea ufafanuzi hilo jambo na wametishia kwamba wanaweza pengine wakapaki tu malori sasa, kwa sababu hamna namna. Kama lori linatoka bandarini mpaka kufika pale Ubungo inatumia masaa 8, hali inakuwaje? Foleni ni kubwa, maanake hakuna njia ambayo inawaruhusu, miundombinu ambayo inawaruhusu sasa wenyewe wafike kwa urahisi kutoka bandarini. Magari yanaingia yanatoka, kwa hiyo yani mpaka wamepaki kwenye sehemu ambazo sio sahihi.
Kwa mantiki hiyo, kwa kutumia mifano ambayo za nchi za wenzetu zimeendelea kwa katika masuala mazima ya usafirishaji na miundombinu yao, na sisi tuweke mfumo mzuri, wapate sehemu nzuri ya kupaki malori, wasipaki kwenye hizi service road na maeneo mengine ambayo sio rasmi. Ila kuwanyang'anya tu zile, unanyofua tu plate number zao nini na nini, au unawakamata kwamba hilo agizo kwamba mtu kapaki hapa tunamkamata. Sasa hiyo itaishia wapi? Haiwezi kwenda. Yaani mheshimiwa mkuu wa mkoa aangalie labda upya kwamba wakae pamoja na hawa jamaa wamiliki wa malori hawa na usafirishaji kwa ujumla, wakae waangalie shida inaanzia wapi.
Maanake kuna kiufupi kuna namna ya kuboresha miundombinu. Karibu sana.
Miundombinu.
Naam.
Lengo kuu la Kwala Dry Port nadhani ni kuondoa msongamano ambao upo bandari ya Dar es Salaam. Hilo ni lengo kuu la kimkakati wa kiserikali kwa ajili ya ujenzi huo.
La kwanza kabisa. Watu wenye mikakati yenu.
Yes. Sasa inabidi kuna vitu, kuna muda unajiuliza fedha zimetumika. Unanielewa? Kwa nini kuna vitu havifanyiki? Si unanielewa? Ukiangalia kuna muda unasema madereva wenyewe hawataki kwenda Kwala, lakini tumemwona hapa dereva amesema kwamba bwana inabidi tutoke hapa Dar es Salaam twende zetu wapi? Kwala. Kwa hiyo wao wenyewe wako labda wana huo uradhi wa kufanya hilo jambo. Kunawezekana kuna wengine wanaweza kukataa na vitu vingine, lakini tukiangalia huduma sasa, huduma kwa mfano ameongelea hapo huduma ya maliwato, si unanielewa? Hakuna mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaangalia kijamii pia. Dar es Salaam ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo miundombinu, hali ya mazingira inakuwa inaharibika kutokana na kuna vitu tu havijakaa kwenye mkakati. Sasa maoni mimi nimependezwa kwa sababu maoni yametolewa na sio maoni yametolewa nyuma ya kamera. Mheshimiwa alikuwepo pale, Mheshimiwa Chalamila. Na maoni yanapokelewaga. Kuna vitu unaweza kufanyika kwa sababu kuna mtu unaweza kana jambo limefanyika bado haliko kwenye mkakati wa kufanyiwa kazi kwa ukubwa zaidi, lakini sio tu kiongozi Chalamila ameona. Mheshimiwa Rais nadhani atakuwa ameona na viongozi wengine ambao wanahusika kwenye hii wizara husika. Kwa hiyo mimi nadhani litafanywa kazi. Hayo ndio maoni yangu. Yes.
Sawa, Chalamila anamalizia. Naomba tumsikilize na kumtazama kwenye kamati. Maliwato ndo chooni eh? Kwa nini usema au basi. Sawa, Chalamila anamalizia, tunamsikiliza na kumtazama kwenye kamati.
Jambo ambalo tumefuata hapa ni kwamba kumekuwa kuna tabia ya watu wenye malori kupaki malori pembeni mwa barabara na kufunga barabara ili zisiweze kutumika kwa shughuli zingine. Sasa maelekezo yangu yamenyooka na ni ya moja kwa moja, na katika hili sitaki mizaha katika haya. Kama mnakumbuka, siku chache zilizopita nimetoa maelekezo kwamba mabasi yahame kutoka pale Shekilango yaweze kurudi stendi ya Magufuli. Sitarajii kwamba tutaendelea kusemezana kwa sababu stendi ya Magufuli sijaijenga mimi. Yaani kati ya mimi na stendi ya Magufuli, stendi ya Magufuli ilikuwepo kabla yangu mimi. Kwa ninachokifanya mimi ni kutimiza sheria na wajibu. Vivyo hivyo hapa Temeke, mkuu wa wilaya anaendelea na shughuli zake za kuhakikisha wananchi wanapata huduma zao. Na kwa kuwa hapa pia yupo RPC, yafuatayo yanakuwa ni maelekezo yanayoanza mara moja kwa watu wa TANROADS. Hizi barabara za service road zinatakiwa zipitike na kila mmoja kwenye kila mahali. Mkiweza nendeni mkablock lori lisitoshe kuweza kupita kwenye maeneo hayo. Lakini na yule dereva yoyote atakayepaki kwenye service road, achana na tajiri, dereva atakayepaki kwenye service road, RPC kwa kuwa yupo, nitaomba uniandalie vijana kadhaa ambao kutoka kwenye ofisi yangu watalipwa, wafanye kazi ya kusaidiana na watu wa TANROADS. Kamata dereva yoyote aliyepaki kwenye service road. Sasa kama amepaki kwa sababu gari limeharibika au vinginevyo, basi hayo maelezo atakwenda kutoa akiwa ndani. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba lazima turejeshe Dar es Salaam yenye hadhi, yenye heshima, kwamba kila kitu kikae mahali pake. Imetosha uholela wa Dar es Salaam kwa kila jambo is enough. Kwa hiyo tufike wakati tuchukue hatua za dhati na watu wa TANROADS Na nikitoka hapa watu TANROADS mkaendelee na utaratibu kwenye barabara zingine zile za Shekilango, ili kesho kesho kutwa nitakapokwenda mabasi yote nisiyaone kwenye uso wa barabara. Na kuomba sana pale halmashauri uwe pia na vikosi vyako kupitia ma OCDs, RPC na hapa juu atakuwa ni overall anaangalia kupitia vijana wa TANROADS. Barabara zetu ni aibu, barabara hizi kujifunga. Dereva anapaki hapa anapotea. Kwa nini anapotea? Kwa sababu tajiri naye anaona ni kitu cha kawaida. Kamata wote hao weka ndani. Alafu baada ya hapo malori haya yote yataondoka hapa barabarani. Mbona leo hayapo malori? Eti jamani, leo mnayaona malori hapo? Sasa tuweze kuishi kwa huu unafiki mdogo mdogo wa leo yapo, kesho hayapo, ni kushughulika nao kuanzia sasa.
Yani hapo mimi ndo namkumbuka sana Mwandu. We sukuma ndani. Maelezo tatolea kule. Chakula ugali wetu. Ndio. Unataka kusemaje mzee?
Mimi nasema tu kwamba unajua hawa wakuu wetu hawa huwa wanachelewa sana kwa sababu ili tatizo la malori kwa mfano kuanzia hapo Ubungo hapo kuelekea Buguruni, Buguruni kuelekea Temeke kule mpaka huko wapi bandarini, sio tatizo la jana au juzi. Mheshimiwa Chalamila lazima tumwambie kwamba ni tatizo la muda mrefu. Lilianza kidogo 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 kidogo. Sasa hivi ukitoka Ubungo hapo kwenye daraja kwenda Buguruni, uvuke daraja lile tena uende mpaka DSA, uvuke daraja lingine, kote kule malori hapo na pande zote mbili watu makontena naona yamepakiwa, yameegeshwa au yamewekwa kwenye yadi fulani fulani kule. Yaani bandari kavu badala ya kuwa Kwala imekuwa ni bandari kavu kwa njia hiyo. Sasa hayo mambo sio kwamba ya kujificha, kwa sababu ukipita barabarani tu utaona kabisa makontena yale chungu mbovu pale, ile ishakuwa bandari kavu ile. Sasa ni hivyo hivyo kuanzia hapo mpaka bandarini ni hivyo. Malori chungu mbovu barabarani. Na ni tatizo la siku nyingi, wala sio la jana la juzi tu. Mkuu wetu wa mkoa amechelewa. Kwa hiyo mimi ninachomuomba Mheshimiwa Chalamila azungumze na mwenzake wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Pwani, ile bandari Kwala ile ifanye kazi inayotakiwa. Huyu Kijo kazungumza hapa habari ya reli na nini. Reli ipo ishajengwa mpaka pale Kwala pale. Mimi nina shemeji yangu nimekwambia kwamba ni dereva wa malori haya ya kwenda huko nje huko. Anasema pale ni pazuri sana, miundombinu yote imekamilika pale. Akasema kwamba kwanza sasa hivi panaanza kuchakaa, manake hayaingii magari pale, hayaingii magari kule Kwala. Sasa hebu fikiria, serikali imetoa hela nyingi sana kujenga ile bandari kavu pale, alafu haifanyi kazi. Lakini wakuu wetu hawa ndio wamesababisha hivyo, kwa sababu hawajasimamia hili jambo tangu mwanzo, wamechelewa kuona tatizo. Inatakiwa wawe wanaona matatizo haya mapema zaidi kabla hata mambo hayajaharibika. Kwa hiyo mimi nilitegemea kabisa angesema kabisa kwamba haya magodauni yote hapa Dar es Salaam hapa ya makontena yahamie, haya makontena yahamishiwe Kwala huko Kibaha, ili tuondoe hili tatizo. Ni tatizo kweli, wala sio mchezo. Ile barabara Mandela mpaka ile ya Morogoro Road ile ni tatizo kubwa sana kwa kusema kweli. Na watu wanachukua masaa 4 wako barabarani. Yaani kwenda Kibaha tu hapo unachukua masaa 4. Na ndio maana siku hizi watu wa mabasi haya ya moshi huko wengi sana wanapenda kupitia Bagamoyo kwa sababu ya kukwepa foleni hizi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana wafanye haraka kushughulikia hili tatizo ili at least hili tatizo la foleni linalosababishwa na malori hasa liishe. Hatutaki kuona malori hapa mjini anafanya nini na bandari kavu hivyo kule. Mimi ndio maoni yangu haya.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua Kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.